Mgombeaji ama mwaniaji wa kiti cha MCA hapa Bukembe East Ward. Mimi nataka tu kuomba vijana mahali ambapo wako, siasa inakuja na siasa itakwisha, lakini siasa ambayo sisi tunaomba, tunataka tufanye iwe siasa ya amani. Tunataka siasa ambayo itakuwa ni siasa ya kutumia akili ama ya maendeleo. Hiyo ndiyo siasa mzuri. Ninaomba vijana wetu wa bodaboda na vijana wale ambao hawana kazi, usitumike vibaya, usipewe pesa upige mwenzako ama ufanye uchome kitu cha mwenzako. Kumbuka uchaguzi itakuwa siku moja na itakwisha, lakini huyo mwenzako ambaye umechokoza atakuwa pale kwa miaka hii yote 5. Sasa wewe utakaa na yeye namna gani kama tayari umeshamkosea? Mimi ninaomba tu ya kwamba tufanye siasa yetu kwa amani. Saidi, na pia naomba wanasiasa katika usemi wetu ama statement zetu, wacha tukaweze kuongea mambo ambayo yanaleta umoja, yanaleta amani kwa watu wetu. Tusiongee maneno ambayo ni ya uchokozi ama ya uchochezi. Tunapochochea watu wetu na hawa watu wamekaa kwa pamoja, sisi ndio tutakuwa na mzigo, kwa sababu nyumba ya mtu ikichomwa ni wewe ndio utakuja tena uombwe uende kutengeneza ile nyumba, ama mtu akiumia ni wewe ndio utaitwa tena kwenda kusaidia yule mtu. Kwa hivyo mimi ninaomba ya kwamba wanasiasa tuwe wanasiasa ambayo tunahubiri amani na siasa yetu iwe siasa ya maendeleo, ideological politics. Afadhali tupitane kimawazo, yani wewe unawaza hivi, mimi nimewaza hivi, lakini mambo ya kuchukua vijana, kuwapa mpini, kuwapa pombe na bangi na kuwachochea waende kuleta tafaruku mahali popote, hiyo ninaomba ya kwamba sisi kama wakaaji wa Bukembe na hasa Bungoma County haitatusaidia sisi. Wewe ukienda kwa matanga pahali popote, usipigie mwenzako, usipewe pesa ati ulipigie mtu kelele ama uheckle mwenzako. Yule mtu ambaye una heckle, yeye ni kiongozi na ana haki yake. Katika katiba yetu tuko na right of speech, yani haki ya matamshi. Sasa wewe unapo heckle mtu unafikiria unafanya kitu kizuri, lakini kwa njia nyingine hata unajiletea laana na watoto wako. Ni kama unasema mimi sitaki uongozi kwangu. Kile kitu ambacho natamania watu wa Bukembe East ni ya kwamba ninatamani sana kuempower vijana. Vijana wako jobless. Vile mnajua tuko na kiwanda chetu cha Nzoia, na kiwanda chetu cha Nzoia saizi hakifanyi kazi vile kilivyokuwa kikifanya kule nyuma, kwa sababu ya changamoto za kiufundi, changamoto moja ama nyingine. Lakini vijana wetu hawa tukiwa empower, tuwanunulie pikipiki, wengine tuwaanzishie biashara, wengine tuwapeleke hata driving college ama ukulima. Saizi watu wanatengeneza pesa kwa ukulima. Mimi maoni yangu ni ya kwamba it is to encourage vijana wetu waingie katika ukulima, waingie katika biashara ndogo ndogo. Ukifuga kuku, ukifuga hata sungura iko na pesa. And that is my vision, to empower the younger generation. Na pia nataka niegeze katika masomo, kwa sababu Kenya hii saizi watu wamesoma, na ukikosa kusoma hakuna nafasi ambayo utapata ya kikazi. Kwa hivyo that is my vision.